Sofia Swalehe kutoka Unga Limited. Mimi ni bibi wa mtoto, nimebeba mjukuu baada ya ugomvi baba na mama. Baada ya kugombana, kutishiana maisha, kumuitia mwanaume na ni mwizi, akataka kuuliwa mtaani. Alivyotaka kuuliwa, mwenye nyumba akatoka akasema kuwa huyu kijana sio mwizi, ni kitu na mke wake hapo, ni mambo yao ya ugomvi. Baada ya kumtishia mwanaume kila siku kumuua, ibidi mwanaume aanze kutoka kwenye chumba, amkabidhi mwanamke chumba aendelee kulea mtoto. Baada ya hapo nikaambia ngojeni wapokee mjukuu wangu. Kumchukua mjukuu wangu, nikamchukua akiwa na mwaka mmoja na miezi miwili, kakaa naye akamaliza mwezi pale, ameshaacha ziwa. Ana mwaka mmoja na miezi mitatu sasa hivi. Achishwa ziwa akiwa na mwaka mmoja na miezi miwili. Amemwachisha baada ya amesema maisha yangu mimi yakiwa mabaya, naweza nikamchukua huyo mtoto wangu nife naye, nimpe sumu na mimi ninywe sumu. Nikamwambia kwa nini? Akasema huyu mtoto akija hapa kwako mama mkwe, labda aje marehemu. Akija maiti ndio nitajua mimi kuwa amekufa, ndio nimemleta kwao. Kaamua kukaa naye, nikatoa taarifa kwa wazazi wake. Wazazi wake wakaja, tukaongea, tukaelewana, tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa akatuandikia barua. Tumekuja huku polisi kutokana mwenyekiti ameshindwa pale. Alivyo tumuuliza mwanamke akawa anaongea maneno machafu kunitukana mimi mbele ya mwenyekiti. Mwenyekiti akaandika barua aende ofisi nani polisi. Mimi kama bibi nimeomba msaada wangu nipate kusaidia nikae na mjukuu wangu. Chanzo chao cha ugomvi ni kama kugombana kila saa, wanagombana hapo ndani. Anamwambia mwanaume nitakuua, nitakuua, unachelewa kazini, unakuja saa 3, labda una wake zako wengine. Baada ya hapo kumtishia mwanaume kila siku kumuua, kila siku kumuua, akaja saa 3 akamfungia mlango, akakaa mpaka saa 4:30 nje. Mwanaume akaamua kuondoka pale, akaenda kutafuta geto ya kulala. Akakaa ndani ya mwezi mzima. Baada ya hapo mwanamke anamfuata kule kwake kule geto. Akifika pale geto anafanya kuleta vurugu. Mama wa watu akatoka akafanya kuamua, akaona anamtukana yule mama mwenye nyumba, akamwambia unamkaa na mume wangu, unamletea na unamleta hapa ili awe mume wako. Mimi nilikuwa naomba serikali inilinde nikae na mjukuu wangu. Watakapokuja kuniletea fujo, serikali wadhibiti.
Jina naitwa Amina Omari. Namfahamu mimi ni mtoto wa kakaangu ambaye mimi ni shangazi yake. Mimi niliamua nipambane ili aweze huyu bibi yake akae na huyu mtoto aweze kumlea, kwa sababu mimi maisha yetu mimi tunayajua na yeye hataweza kulea mtoto. Ndio maana sisi tulivyokuja huku tulichukua taratibu za mpaka kwa mwenyekiti ili mama aweze kukabidhiwa mtoto. Mama kakaa naye mwezi mzima. Jana walivyogombana ndo amekuja huku kwa mama anataka mtoto, anamng'ang'ania na yeye hana pa kumpeleka mtoto, na huyu mama ndo anakaa na huyu mtoto. Mimi nilichokuwa na shauri mama mkwe akae na mtoto, maana hajamzuia kwenda kumwangalia mtoto wake. Yeye anasema anakaa na mtoto wake, hana sehemu saa ya kukaa, ataenda kukaa na baba yake pale na mama yake ni ngumu. Yaani mimi nilichokuwa naona tatizo, yaani msichana anampenda mvulana, anampenda kijana, yaani huu ni wivu wa kijana na msichana. Mimi nilichokuwa nakitaka kabisa kwamba wa kwangu mimi akae na maisha yake na yule wa kiume akae na maisha yake, saidiwe kutengana, kwa sababu iko siku atauana. Kwa sababu yeye kama atatoka kule amfuate mwanaume, je, mwanaume kama ana hasira akimuua au akiviziana?
Kwa majina naitwa Elena Joseph Malia. Kwa kweli nimesikia hili tatizo kwa muda mrefu sasa. Huyu kijana anasumbuana na huyo msichana. Sasa leo ndo nikaambiwa ugomvi tena bado unaendelea. Kwa hiyo nilivyokuja hapo nikakuta huyo dada amemshika mtoto anamng'ang'ania, wameshaenda kwa mwenyekiti hawa wamesharudi. Na huyo dada akawa ametamka pale, akaambiwa mpe basi mama mkwe wako mtoto, akasema mimi huyu mtoto ni bora nimuue na nikimuua na mimi nakufa. Basi sasa tukaona kama vile ni anataka kwenda kumpa sumu wala nini. Akawa ananyang'anywa yule mtoto kwa nguvu, akawa amekataa kaingia naye ndani kwa watu. Kwa hiyo ndo huyu mama mkwe akampigia huyu shangazi yake simu na huyo baba yake mdogo ndo wakaja, wakawa wamemnyang'anya yule mtoto kwa nguvu. Sasa ndo tukaona kwa usalama ni bora tuje huku kituo cha polisi ili apate msaada zaidi. Hamna tatizo, ni kwamba ni hiyo tu, kijana akichelewa akija saa 4 anaambiwa asilale ndani, arudie huko huko. Haya, mara hata haruhusiwi kuongea na simu.
Yaani ni mambo tu sio kama hata ni mambo ya maana, ni mambo tu ya ajabu ajabu. Nilikuwa nashauri tu hawa vijana watengane kwanza, wakae kwanza, maana hapa kwa kweli kuna hali ya hatari. Hawa vijana watakuja kuuana au wamuue huyu mtoto sasa. Nilikuwa nashauri tu serikali itoe msaada kwa kweli kuhusu huyu mtoto ili aweze kuishi vizuri. Sasa sijui ni atakaa wapi, maana huyo msichana inaonekana kama ni mtu wa shari. Yaani anaweza akamvizia hata mahali popote mtoto akamfanyia kitu ambacho sio. Au yule kijana jana alivyomwitia waizi, yule kijana alikuwa auawe kabisa. Lakini ni Mungu tu amesaidia. Sasa vijana wanakurupuka. Huyu kijana alikuwa shuleni na huyu msichana alikuwa pia ni wa shule. Kwa hiyo ni wadogo. Sasa wanavyoanza maisha kabla hawajafikia umri ndio mambo kama haya. Huyu kijana hata alikuwa hajamaliza shule na msichana hata alikuwa hajamaliza. Wote walikuwa form 3.